Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo siku ya leo matukio kadhaa yameweza kutendeka, ambapo tunaanzia kule mahakamani ambapo ni rasmi kwamba yule ambaye alikuwa mwanahabari Jacque Maribe ameweza kuachiliwa huru baada ya kesi ambayo ilikuwa inamwandama ya mauaji ya Monica Kimani kuweza kutupiliwa mbali. Naye yule ambaye ni Joseph Irungu ameweza kupatikana na hatia na ambapo ameweza kufunguliwa mashtaka kwa kuweza kujihusisha na mauaji ya Monica Kimani. Aidha, viongozi mbalimbali na wale ambao ni viongozi kutoka upande wa Kenya Kwanza wameweza kusherekea ushindi wa yule ambaye ni Jacque Maribe baada ya kesi yake kuweza kutupiliwa mbali, ikidaiwa kwamba Jacque Maribe hakuweza kuhusishwa na masuala ya mauaji hayo. Hayo yanajiri wakati ambapo yule ambaye ni mwandani wa Rais William Ruto, namzungumzia Dennis Itumbi, amefichua wazi kwamba njama ambayo ilikuwa imepangwa kuweza kumzima Jacque Maribe ilikuwa ni uongo na alikuwa amewekewa mambo ambayo si ya ukweli. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako kuhusiana na kesi ya leo, na je, umejifunza nini kuhusiana na kesi ya Jacque Maribe kuweza kutupiliwa mbali? Nipatie maoni yako na hisia zako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.